Mtazamaji wa Ayoma Media, kama ambavyo nilikujuza toka mwanzo kwamba tayari mashabiki wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tu yule mwenye tiketi anaenda kuwahi siti pale ndani Lupaso, yule ambaye hana tiketi basi anafanya utaratibu hapa nje ya uwanja kupata tiketi ili aende tu kujiandaa kuishuhudia mechi yao dhidi ya Diagosto katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Sisi tupo nje ya uwanja, lakini tayari ndani ya uwanja watu wameshaanza kuingia. Tutaenda kuzungumza na watu ambao wapo katika mstari ili waingie ndani ya uwanja mapema sana sasa hivi. Tuzungumze na ndugu yangu hapa. Habari yako?
Habari ya wewe?
Safi, mzima?
Ayoma mjambo?
Hatujambo Ayoma, tuko vizuri.
Nawatakia sikukuu njema, faraja njema na kufanya kazi yenu vizuri.
Umesema sikukuu, kumbe leo ni sikukuu ndugu yangu.
Sisi kwetu leo sikukuu.
Wacha bana.
Mi kwa jina naitwa Musa Ngawanja, mwenyeji wa Mtwara Lindi.
Umetokea Mtwara?
Nimetokea Mtwara.
Umekuja lini hapa Dar es Salaam?
Nimekuja jana.
Jana umeingia saa ngapi ndugu yangu?
Nimeingia saa 11:30 ya jioni.
Kitu gani hasa kimekutoa Mtwara tu Dar es Salaam? Safari kidogo ni ndefu.
Sisi ni wana Simba, alafu pili ni mashabiki anayependa mpira. Kwa hiyo nimekuja kwa mvuto na mara nyingi nakuja kila mechi ya Simba inayocheza taifa huwa mara nyingi nakuja. Na pili, napenda sana kuona Simba wakiwa uwanjani wanavyocheza kutokana na mchezo wao na wanavyofanya vizuri nje ya nchi.
Leo mnashuka dimbani dhidi ya Diagosto. Kilichokutoa Mtwara kukuleta hapa katika Benjamin Mkapa ni nini hasa pengine?
Kilichonileta hapa kuja tu kuchukua ushindi na kuingia makundi.
Unaamini sasa ushindi mnachukua na mnaingia makundi?
Najiamini na tunashinda goli bila na 2-2.
2-2 hapa nyumbani, kule mlimpiga 3-1.
Kule tulimpiga 3-1, lakini tulifanya makosa, ilibidi tumfunge 3-0. Lakini tumefika hapa tunafunga 2-2, tunaingia makundi na tunaingiza fedha bilioni 1.3. Nitakuwa niko na raha na nitanenepa zidi ya hapa, na vile nitakuwa na furaha kubwa sana.
Tajiri pia mjini.
Hapa ni kweli tajiri wa mjini, na pili nitakuwa na furaha hata tatu, nitakuwa na mwili wangu najijenga kwa kuwa niko free na hakuna kinachonibana.
Mtakuwa matajiri. Kwani Simba inawafanya mnenepe?
Sana raha sana. Kwani washabiki wengi wa Simba na hela sana. Yaani raini una shida na tumezoea burudani, hatuna shida, ndio maana sisi tumeingia kwa hela, lakini wenzetu walitoa kadi za bure ili wajaze uwanja.
Wacha bana. Mambo burudani. Una shida yoyote?
Leo nakuhakikishia Ayoma, kama wewe mfanyakazi wa Ayoma, tunajaza uwanja uone hata pengo.
Umeshakata tiketi mzee wangu?
Hey, kabisa nipo 20,000.
20,000. Uwanjani unaingia saa ngapi?
Uwanjani mimi naingia saa 5 kamili.
Saa 5 kamili unaingia ndani pale. Muda huo nahisi tayari kutakuwa kuna jamu humo ndani.
Tena jambo limeanza na kuna burudani, kwa hiyo saa 5 kamili nitakuwa niko ndani ya uwanja.
Diagosto unamwambiaje?
Yeye ajichunge, na pili leo atakula mbili kavu na atatoka huku ajitambui. Ataingia na wachezaji wengine, anaweza akabaki uwanjani akaondoka kesho kutwa na ndege.
Kitu gani hasa kinakupa kujiamini wewe kwamba leo mnaondoka na ushindi hapa?
Ninachojiamini wachezaji wangu wako vizuri.
Twende kwa hawa wachezaji hapa mmoja mmoja.
Leo wanafunga magoli 2-0. Goli la kwanza atafunga Sako na la pili atafunga Fili.
Moses Phiri.
Najiamini kwa kuwa ubora wao na Mgunda jinsi anavyofundisha, na wako clear na wapo kimchezo. Wamejijenga kisaikolojia na wamemwelewa na wametuaminisha kwamba sisi tunamaliza kazi kesho. Dakika 45 tu za kwanza.
Mgunda anakuambia boli ilitembee dakika 45 mnamaliza shughuli.
45 tu tumemaliza shughuli. Kipindi cha pili tunaonyesha boli, starehe, kachumbari, pilipili, misumari, nyanya nyanya, tomato pembeni.
Misumari tena. Mbona hapo tunaanza kuogopeshana?
Chumbani ya kazi, si mimba migumu wala hawatarudisha goli. Kwa hiyo yeye ni chumbani ya misumari ile.
Kachumbari ni misumari.
Kachumbari ya misumari.
Kutoka Mtwara hiyo.
Yeah.
Uko Mtwara vipi? Kuna mashabiki wengine ambao tayari umewasiliana nao wanakuja leo Dar es Salaam.
Jana sisi tumekuja gari tatu na kuna gari karibu zaidi ya 4 zinakuja leo. Ziko njiani.
4 zinakuja leo, ziko njiani.
Tuko magari 7. Costa ziko 7 na wako njiani. Sisi tumeingia 3 na nimewapigia sasa hivi wameingia Mkuranga muda si mrefu.
Kuranga sio mbali na hapo hata.
Kwa hiyo wanakuja watatukuta, ndio maana ameniambia bwana tusubiri saa 5 tuingie wote uwanjani. Tuko kama 400 na kitu hivi.
400 tu kutoka Mtwara, bado mikoa mingine.
Bado hiyo tumetoka 416. Sasa bado huko Mbeya, Rukwa, Dodoma, Kahama wako njiani nao na wengine wamefika wanakuja kuanzia saa 6 saa 7.
Simba ya msimu huu imeanza vizuri kimataifa ikimfunga Nyasa Big Bullets kule kwao, hapo akamaliza shughuli. Wamemfunga Diagosto ugenini, hapo wanakuja kumalizia tena shughuli nyingine. Hii Simba ya msimu huu unaionaje?
Simba iko vizuri. Mara ya kwanza alianza kuleta mbambamba, baada ya kukaa vizuri tumemfukuza yule kocha. Sasa hivi wako vizuri na sisi kocha tunamkubali na sisi wenyewe washabiki tunafurahi. Kwa hiyo yule yuko vizuri kaka.
Yule Moses Phiri yule mwanangu.
Dada yani yule.
Kwenye usajili wake hakuimbwa sana.
Yule hakuimbwa sana kwa kuwa alikuja kwenye sherehe ya Yanga. Alivyokuja Yanga siku ya Yanga Day, yeye ndo anaingia.
Kwa hiyo ndio kwa maana hatukumuona wa zamani, ila sasa hivi tunamjua ndio thamani ya Afili. Ni kweli mchezaji mkubwa na kweli amecheza kule kafu wapi wanamjua vizuri, yuko vizuri na vizuri na vizuri, na tunampenda sana mashabiki. Ndio ngao yetu sisi Simba.
Kwa taswira ndo ngao yenu.
Ngao yetu.
Ndio anayewalinda.
Ndio anayetulinda. Akituangusha yeye ndio anayenipa jeuri.
Anawapa jeuri mjini. Anakupa jeuri wewe.
Ike umekiona?
Natamba.
Natamba tu.
Nakiona kifua.
Yeah.
Bwana ulikuwa unatetema.
Kidogo tu, sio kutetema hivi. Natetema kifua tu, chest, unajua?
Kwani ukitetema hivyo vingine kuna shida gani?
Si Yanga. Nikifanya hivi Yanga, lakini natetema kidogo tu. Kidogo tu.
Haya, karibu Dar es Salaam.
Hamna shida.
Huyo ni shabiki ambaye ametoka Mtwara bara, amekuja hapa Lupaso kwenda kuishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Diagosto katika dimba la Benjamin Mkapa. Litakufa jitu leo, hatujui nani anatinga makundi. Kila timu ina wachezaji wake na mpira una matokeo ya kikatili sana. Tusubiri na kuona hapo baadaye nini kitakwenda kutokea. Majira saa 12 kamili jioni, Ayoma Media itakupa taarifa za mchezo huo kwamba nini kimekwenda kutokea. Ni Simba katinga makundi au Diagosto amefanya jambo gani? Shout out kwa watazamaji wote wa Ayoma Media, tunawapenda sana.